Kila mwenye mfanyakazi ndani kwake, basi huu ujumbe unamhusu. Huu ujumbe unamhusu. Wayakbalu almadhira, Bwana Mtume alikuwa akikubali samahani. Leo mfanyakazi akiongeza chumvi tu ikiwa nyingi, hakuna rangi ya matusi ambayo hatoiona. Akiunguza tu, hakuna rangi ya matusi ambayo hatoiona. Ma'mun alikuwa na mfanyakazi wake. Ma'mun ni katika watawala wa Daulatul Abbasiyya. Ana mfanyakazi wake Ma'mun, anahitaji chakula, anamwita kijana wake, ya ghulam, ya ghulam, ewe mfanyakazi wewe. Yule kijana ameona kwanza labda kiongozi wangu bado hajawa tayari kula na chakula nishakieka, acha kwanza niwahi mimi. Akaanza kula yeye kabisa, yuko jikoni huko anakula, anapiga tonge. Ma'mun anakuja, chakula tayari, lakini kuna vitu havijatimia. Anamuita kijana wake, ya ghulam, ewe kijana we. Yule kijana anatonge mdomoni. Niitikie usiitikie? Kwa sababu tonge mdomoni, ukiitikia tu basi atajua la, kumbe anakula yeye kwanza, kumbe anakula yeye kwanza. Ndo kuna mmoja anasema kwamba wazee wa bakhili wakipika nyama alafu wewe ukiwepo jikoni pale, akiondoka akikuacha jikoni pale, anakuzungumzisha wakati yeye yuko ndani huko, anakupigisha story mpaka anarudi. Sasa wewe jichanganye, chukua nyama tia mdomoni, halafu baadaye anakuuliza swali, vipi yale mapapai umeshapeleka? Alafu uitie tu anajua tayari ukashatia nyama mdomoni. Kwa anakwambia kwanza, akiondoka story mpaka anarudi, anahakikisha utii nyama mdomoni, na ukitia tu nyama atajua. Basi yule kijana yule akaitikia ile ya kama mtu anatonge mdomoni. Basi akaja pale yule Mamun akakasirika, ala, ina maana unakula wewe kwanza kabla ya mimi. Yule kijana siku hiyo naye akatoa maneno makali, akasema, kwani sisi hatuna haki ya kula? Mimi sina tumbo, mimi sina mdomo, eh? Muda wote mimi nafanya kazi, muda wote mimi niko kwako, mara lete hichi, sijaleta, mara umenituma kule, nenda sokoni, sokoni sijaenda bado, mara nenda kule, na mimi binadamu bwana. Akatamka maneno makali sana mbele ya kiongozi. Sikiliza maneno aliyozungumza kiongozi, akasema, akatamka maneno muhimu sana. Akasema viongozi wakiwa au yani mabosi wakiwa na tabia nzuri, basi wafanyakazi wanakuwa na tabia mbaya, na mabosi wakiwa na tabia mbaya, wafanyakazi wanakuwa na tabia nzuri. Unaona maana yake nini maneno haya? Maana yake kwamba kiongozi bosi akiwa mkali, yeye kazi yake analaumu tu, analaumu tu, basi wale wafanyakazi wale ndio wanakuwa na tabia nzuri, maana yake wanafika kazini kwa wakati, wanafanya kazi kama inavyotakiwa. Lakini sasa kinyume nyume, yule bosi akiwa na tabia njema, tabia njema maana yake nini? Akiwa ni mtu mpole, ni mtu ambaye anaishi na watu vizuri, basi wale wafanyakazi ndio wanaharibika na kuwa na tabia mbaya. Maana yake hata kazini watachelewa, hawaji kwa wakati, kazi ukiwapa hawafanyi vizuri kama ipasavyo. Ndio inavyokuwa kawaida. Halafu mwisho akamalizia maneno akasema, wa nahnu la nuridu an nuqabbiha akhlaqana linuhsina akhlaqa khadamina. Akasema na sisi hatuko tayari eti tabia zetu ziwe mbaya halafu tabia za wafanyakazi wetu ziwe nzuri. Tunataka tabia zetu ziwe nzuri kwanza, halafu hao wafanyakazi wao baadaye wakiwa wabaya wakiwa wazuri watajua wenyewe, lakini sisi tunataka tutengeneze tabia zetu. Watu kama hao wako wapi sasa hivi? Mara nyingine huyu huyu Ma'mun na mfanyakazi wake, siku hiyo Ma'mun amekaa na viongozi wenzake, amewalika chakula kizuri. Yule kijana akaja na bakuli la mchuzi wa rosti. Mchuzi wa rosti, mchuzi mwekundu akaja nao. Ma'mun amevaa nguo zake nzuri. Kwa bahati mbaya lile bakuli likaja likateleza, likaanguka katika kanzu ya Ma'mun, ile nguo yote ikachafuka. Ma'mun wanasema kana shadida alghadab, alikuwa ni mtu mwenye kukasirika sana, akakasirika. Halafu baadaye yule kijana alipoona kwamba kiongozi kashakasirika, da, hapa kifo tu hapa, akakumbuka aya ya Allah subhanahu wa ta'ala inasema, walkadhimina alghaidha, Na wale wenye kupunguza hasira zao. Aya inataja sifa za watu wema na wale wenye kupunguza hasira. Maamuni akarudi chini akasema, basi nishapunguza hasira zangu. Halafu aya ikaendelea, kijana akaisoma aya akasema, walafina anin nas, na wale wenye kuwasamehe watu. Maamuni akasema nishakusamehe. Halafu aya ikaendelea, kijana akamaliza akasema, inna Allaha yuhibbul muhsinin, hakika Allah anawapenda wenye kufanya wema. Akasema na mimi ninakufanyia wema, kuanzia leo sio mtumwa tena, sio mfanyakazi tena, uko huru kabisa, uko huru. Unaona watu wanavyoishi na viongozi wao. Angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mfanyakazi wake Zaid bin Harith. Zaidi alikuwa ni mtumwa ambaye anamilikiwa na Bibi Khadija. Bibi Khadija akampa mtumwa yule Bwana Mtume. Yaani Zaidi alikuwa kama mtumwa, lakini maisha yake alikuwa ni maisha mazuri sana. Tokea kwa kijana mdogo mpaka ana umri wa utu uzima. Akaja akapata habari kwamba Zaidi yuko katika nyumba ya Muhammad. Wakaja pale wakamfata Mtume, wakamwambia tunasikia kijana wetu yupo hapa, kwa hiyo tumekuja kumchukua. Muhammad akasema mimi sina shida yoyote, kijana akikubali kuja kwenu nimemruhusu, lakini akiamua kubakia kwangu nimemruhusu. Wale wazee wakasema avantage, avantage Kirundi, avantage manake itakuwa ni faida kwetu sisi. Manake kijana hawezi akawaacha wazee wake, bila shaka atatukubali sisi. Basi haya, mshaurini kijana huyo hapo. Haya, unataka wazee, unamtaka Muhammad. Yule kijana akasema ninamtaka Muhammad. Wazee wakashangaa, unamtaka Muhammad? Ina maana unakubali kukuwa mtumwa? Akasema mimi hapa sio mtumwa, mimi hapa hata kama ni mtumwa, lakini naishi maisha ya kifalme pamoja na umaskini tuliokuwa nao, lakini maisha niliokuwa ninayo hapa ni maisha mazuri sana, si nyanyasi mie. Hajawahi kunambia katika jambo ambalo kaniamrisha alafu mimi sikufanya. Kwa nini hujafanya? Hilo neno hajawahi kunambia. Katika jambo ambalo hajaniambia nifanye alafu mimi nikalifanya, hajawahi kunambia kwa nini umefanya, hajawahi kunambia. Ndo mshairi akasema, ma qala la qattun illa fi tashahudihi laula tashahudu kanat laahu naamu. Bwana Mtume hajawahi kumpinga mtu. Utakachofanya yeye hewa Allah, utakachofanya ni sawa tu. Hivi ndio Bwana Mtume alikuwa akiishi na watu wake. Wayakbalu almaadhira, Bwana Mtume alikuwa akikubali msamaha. Wala yuqabilu ahadan bima yakrahu, wala hakabiliani na mtu kwa mambo ambayo mtu anayachukia. Yani Bwana Mtume hakeri watu, hakeri watu. Wayamshi ma'al armalati, Bwana Mtume alikuwa akiwafanyia ihsani wanawake wajane. Wadhawil ubudiyya, na wale watumwa, Bwana Mtume alikuwa akiishi nao vizuri. Watumwa wale Bwana Mtume anaishi nao vizuri. Wala yahabul muluk, Bwana Mtume pia vile vile alikuwa haogopi wafalme, haogopi wafalme. Ukiacha kwamba Bwana Mtume alikuwa ni mpole, ni mtu laini kwa watu wake, lakini pia vile vile alikuwa ni mtu shadid, alikuwa ni haogopi wafalme. La yahabul muluk wa yaghdhabu lillah, na anachukia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wa yardha liridhahu, na anaridhika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Manake nini maneno haya? Watu waovu, watu wakorofi alikuwa anawachukia, lakini anachukia kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na watu wema alikuwa anawapenda, lakini mapenzi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio katika somo la tauhidi kitu kinachoitwa alwalaya walbaraa. Ni somo zima hilo, alwalaya walbaraa. Maana yake tunatakiwa tuwachukie makafiri na tuwapende Waislamu wenzetu. Wala yahabul muluk wayaghdabu lillahi ta'ala wayardha liridhahu wayamshi khalfa ashabihi. Bwana Mtume alikuwa anatembea nyuma ya maswahaba zake. Wayaqulu khallu dhahri lilmalaikati ruhaniya, halafu akasema uacheni mgongo wangu kwa ajili ya malaika. Yani maswahaba ako mbele, Bwana Mtume uko nyuma. Halafu baadaye anasema huku nyuma sikae mtu, huku kuna malaika wako nyuma yangu wanafuatana, wanafuata msafara wangu, kwa hiyo msikae huko. Halu dhahri lilmalaikati ruhaniya. Halafu akasema wayarkabu albaira walfarasa walbaghalata wa himaran Ba'dhul muluki ilaihi ahdahu, Bwana Mtume alikuwa akipanda vipando vyake, albaira, ngamia, walfarasa, na farasi, walbaghlata, na nyumbu, wahimaran, na punda. Wanyama wote hawa ba'dhul muluki ilaihi ahdahu, amepewa kama ni zawadi kutoka kwa wafalme wengine. Bwana Mtume alikuwa akiletewa zawadi na wafalme, ijapokuwa wafalme walikuwa ni makafiri, lakini Bwana Mtume alikuwa akikubali zawadi. Zawadi hizo alikuwa analetewa vipando kama hivi, Bwana Mtume anapanda. Ba'dhul muluki ilaihi ahdahu, vipando ambavyo Bwana Mtume amepokea kama zawadi ambayo alikuwa ameipata kwa wafalme wengine. Kwa sasa hivi unaweza ukasema kwamba Bwana Mtume alikuwa na gari, kwa sababu kipindi hicho alikuwa hamna gari. Kwa hiyo gari yao ilikuwa ni ngamia na farasi, ndio vipando kama hivyo. Kwa hiyo Bwana Mtume alikuwa akipanda vipando hivyo. Wayasibu ala batnihi alhajara min aljui waqad utiya mafatiha alkhazaini alardhiya warawadathu aljibalu bi an takuna lahu dhahaban faabahu. Bwana Mtume mwenye kitabu anasema wayasibu, anafunga, ala batnihi alhajara, anafunga jiwe katika tumbo lake. Maana yake Bwana Mtume akikaa na njaa muda mrefu, ili tumbo linamletea maumivu, kwa hiyo anafunga jiwe ili kidogo yale maumivu apate yapungue. Anafunga mawe katika tumbo lake ili kupunguza minaljui, maumivu ya njaa kali ambayo anayo. Usisikie Bwana Mtume ukaona kila siku alikuwa anashiba tu. Bwana Mtume ameishi mazingira ya kawaida tu. Bwana Mtume alikuwa na wake zaidi ya 9. Anakaa nyumba ya kwanza asubuhi mpaka saa 4 hakuna kitu kimepikwa. Nyumba ya pili anaenda, hamna chakula humu, hamna chakula, hatuna. Anaenda nyumba ya tatu, hamna chakula, hamna. Nyumba ya nne, mpaka anamaliza nyumba zote. Alafu mwisho nawaitu saum, Mtume atiania saum, funga. Anafunga, asema basi kama hamna chakula haina haja kukaa na njaa, natiania mimi nafunga leo. Anafunga Bwana Mtume. Na Bibi Aisha mke wa Mtume anasimulia siku nyingine, inaweza ikapita mwezi na mwezi na mwezi, nyumbani hakujawashwa moto, hakujawashwa moto, maana yake nyumbani hakujapikwa chochote. Anaulizwa, madha takulun, mulikuwa mnakula kitu gani? Anasema tunakula vitu vyeusi viwili, almau watamru, maji na tende. Basi tunakaa miezi mitatu tunakula maji tende. We maisha hayo umeishi leo? Sasa wanazuoni wanasema kwamba Bwana Mtume aliishi maisha haya kwa sababu ya malengo, ili sisi tupate kumwiga. Laiti Bwana Mtume angekuwa tajiri mkubwa sana, sisi maskini maskini tungeshindwa kumwiga. Wewe muige Mtume. Ah, sasa mimi Mtume nitamweza wapi? Mtume maisha yake alikuwa tajiri, siwezi kumwiga Mtume mimi. Kwa hiyo Mtume aliishi maisha yote, licha kwamba Bwana Mtume alikuwa akiishi mazingira ya tabu, lakini kuna kipindi Bwana Mtume alikuwa ni tajiri. Alikuwa ni tajiri Bwana Mtume. Kuna kipindi Bwana Mtume alikuwa anamiliki kondoo zaidi ya 100. Anakuja mtu bedui kutoka mashamba huko, anasema hii Rasulullah, ina maana hao wote ni wako? Mtume akasema ndio, ni wa kwangu. Mtume akamwambia, vipi, umewapenda? Yule bedui akasema ndio, nimewapenda. Mtume akamwambia, haya, wachukue wote, chukua wote hawa wako wewe. Yule bedui akasema, unangeia mimi wote? Ndio. Akawachukua wote na hajabakisha hata mmoja. Na Bwana Mtume ala hajasema we mwamba wewe una roho mbaya kweli kweli, hata mmoja hujambakishia. Ala hajasema, wote aliwaachia. Yule bedui anaenda na makondoo anafurahi. Anafika mtaani kwao, watu wanamshangaa, anasema ameondoka hapa hana kitu, swalukan, lakini amerudi amekuwa tajiri. Umepata wapi haya? Akasema lakad akhrajtu min indi rajulin yu'ti ataa man la yakhsha alfaqra, hawa nimewatoa kwa mtu ambaye anatoa bila kuogopea ufakiri, bila kuogopea ufakiri. Ndio maisha hayo Bwana Mtume alikuwa akiishi. Lakini kuna wakati Bwana Mtume alikuwa akiishi maisha magumu sana, ili upate kigezo wewe cha kumwiga. Kwa hiyo wayasibu ala batnihi alhajara min aljui, Bwana Mtume akifunga jiwe katika tumbo lake kutokana na maumivu ya njaa anayoyapata. Waqad utiya mafatiha alkhazaini alardhiya, na hali ya kuwa Bwana Mtume amepewa funguo za hazina za ardhini. Maana yake Bwana Mtume laiti angetaka utajiri angekuwa tajiri.
Kivipi amepewa mifunguo ya hazina za ardhi? Katika sentence inayofuata, warawadatuhu ljibal bi an takuna lahu dhahaban fa abahu wa adhanu lisha.